Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, kama kawaida yetu tukitaka kuanza darsa mwanzo huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia dua sehemu kama hini ili tuombeane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikilizana, na walioatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, na waloteta Mwenyezi Mungu ajalie wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa la leo kwa munasaba kwamba leo ni mwezi 8, kesho ni mwezi 9, kesho kutwa insha Allahu Taala ni mwezi 10 wa mfungone ambao hujulikanao kama Ashura. Tumeonelea tuelezee hili tukio la Ashura kama sisi Waislamu twatakiwa tuishi nalo namna gani. Ashura ni tarehe 10 ya mfungo 4, na Ashura ni siku ambayo kwamba ina tarehe kubwa kama wanavyotuelezea wanazuoni, lakini katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilituelezea kwa kuwa yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa fitra ya utume alikiitukuza hii siku kwa namna alivyomjulisha yeye Mwenyezi Mungu utukufu wa hii siku. Baadaye akawaona kwamba kumbe kaumu ya Nabii Allahi Musa pia waitukuza. Makureshi walikitukuza siku ya Ashura kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuja Maka, kuja Madina, kutoka Maka kuja Madina, na ndio walikuwa ni siku yao ya kutaka toba kwa Mola wao, wakiona ni siku tukufu sana, kwani imekuja katika baadhi ya athari kwamba ndiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikubali toba ya Nabii Allahi Adam kwa lile kosa alolifanya la kuukurubia ule mti. Alipokuwa Nabii Allahi Adam yuko ndani ya pepo, wakakatazwa mti fulani wasiukurubie, wakaghuriwa na Ibilisi, ikabidi ni kuula kwa ajili ya mukhalafa kama ule. Ikawa ilikuwa Nabii Allahi Adam na Nabii Allahi Hawa hawajui, hawajawahi kuzitazama tupu zao, sababu peponi hakuna kwenda choni. Mtu mara nyingi huhitaji kutizama tupu au kuijua tupu yake kwa wakati wa mahitaji ya kwenda choni. Fabadat sawatuhuma, walipokula ikadhihiri tupu.
Kwa sababu ya mukhalafa. Ujue wewe wenda utupu. Tupu ni alama ya hasira ya Mwenyezi Mungu juu ya ule anayekuwa tupu. Nabii Allahi Adam na mama yetu Hawa walipokhalifu mwanzo, kitendo cha kwanza, hasira ya kwanza ya Mwenyezi Mungu aliowaonesha ni kuwaweka tupu. Sasa ajabu ya mimi na wewe, kwa nini twende tupu? Ujue ni alama ya kuwa Mwenyezi Mungu amekukasirikia. Yoyote atakayekwenda tupu ni alama kwamba uko ndani ya hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utaona peponi zilokuwa haramu zote hapa duniani, peponi zitakuwa halali ila kwenda tupu. Wa annaka fiha alla tajua wala ta'ra, hakuna kuwa tupu peponi, hakuna kuwa tupu kabisa. Kila ambalo ni haramu hapa duniani peponi litakuwa halali. Taka kuvuta bangi, vuta. Kama Mungu msipaka akupe akili ya kutamani bangi, maana wengine hawana hamu kwambia mimi nikiwa peponi piga mabangi tu. La haula wala quwwata. Wewe usitamani kuingia peponi kwa ajili ya bangi. Wengine wakwambia tasaga tu mimi, la haula. Nena mimi nataka kuwa peponi niwe karibu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndiyo matakwa mema, haya ndiyo matakwa mazuri. Uwe wewe saa zote utaangalia uso wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo masahaba kitambo walikuwa hamu yao ni hiyo, si hamu ya kuingia peponi tu, lakini akifikiria kwamba ikiwa mimi Mungu ameniandikia kuingia peponi. Angalia shauku ya watu wema. Thauban amwambia, ya Rasulullah, maradhi nilionayo mimi si homa, si TB, si ukimwi, si chochote, lakini ni maradhi nikikaa nikifikiria ikiwa mimi Mungu ameniandikia kuingia peponi, nitakuwa siko na wewe, wewe utakuwa na mitumi, na mimi muhimu si kuingia peponi, muhimu kuwa na wewe ya Rasulullah. Hili ndo linikondeshalo mimi. Mimi hapa siku moja ikiwa sikuona uso wako ya Rasulullah, si hisabu hiyo siku. Win marra yawm min ghairi ru'yak ma yanhisibshi min umri, ikipita siku kiwa mimi sikuona uso wako, mimi si hisabu kama ile siku ilikuwa katika umri wangu. La, si umri wangu. Leo wajua kumwambia mke wako tu au leo umpendaye maneno haya, lakini je, kufikiria kuona uso wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Na yeye alituambia wailul liman lam yarani yawm alqiyama, adhabu kali ni yule ambaye kwamba hatouona uso kama hunu. Tosha kuwa ni adhabu ikiwa wewe utaharamishwa kuona uso wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Thaubani amwambia, ya Rasulullah, ikiwa mimi nimeandikiwa kuingia peponi, lakini wewe utakuwa na mitumi, mimi nitakuwa na watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na matozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na matozi kuona namna gani Thauban shauki yake, mahaba yake ya kutamani kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajui amjibu nini. Mwenyezi Mungu amwambia Jibrili, teremka na hii aya, waman yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa, kwamba usikate tamaa, wewe mtii Mwenyezi Mungu, mtii na mtume. Ikiwa wewe utasimama katika taa ya kisawasawa ya kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume, basi wewe utakuwa pamoja na wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia peponi kwamba kila kitu, tembo litakuwa halali, lakini isiwe hamu yako ni tembo. Kila kitu ni halali ila kuwa tupu. Tupu hakuihalalisha Mwenyezi Mungu kwamba watu kiyama wataingia peponi, nene mi peponi tatembea tupu. Hakuna haramu, hakuna uwezekano wa kutembea tupu ndani ya pepo, ila kutembea tupu. Alla tajua fiha wala ta'ra, hakuna kushikwa na ndaa, hakuna kukaa tupu. Kwa hiyo kukaa tupu ni moja katika alama za hasira za Mwenyezi Mungu. Lakini leo angalie banati zetu Na ni sisi tuwafanyao wende tupu. Maana wewe atakutoka wewe nyumbani useme ulimwengu umekwisha. Mwambie ukiwa utatoka namna hiyo usirudi nyumba hini. Mke wako pengine utakwenda kumnunulia yeye mwenyewe, wewe mwenyewe umnunulie nguo ya kumpeleka tupu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kitambo, alituelezea kitambo kwamba kuna wanawake watakuwa akhiru zaman, watakuwa kasiyatin ariyat, wavee lakini wako tupu. Subhanallah. Vipi mtu huvaa kustirika, huvaa kuwa tupu? Amevaa kuwa tupu, nguo transparent. Yani afadhali angekuwa tupu, pengine hungemuona uzuri kuliko ile nguo ndo yamuonesha vizuri vizuri, utatunda paka chupi. Na sallallahu salama wal afia. Mwanamke wewe, jua wewe kutoka kwako tupu tupu ni alama Mwenyezi Mungu amekukasirikia. Mungu akimkasirikia mtu, adabu ya kwanza humpa ni kuwa tupu, kama alivyomfanyia Nabii babetu Adam na Hawa. Alipowakasirikia, walipokhalifu, kitu cha kwanza walikuwa tupu. Fatafika yaksifani min waraqi shajara, wakawa kila mmoja hupigania miti. Kwa hiyo Adam, Nabii Allahi Adam alayhi wa ala nabina afdalu salati wasalam, alipofanya makosa kama haya, alipotubia, wanazuoni watuambia toba aliipata siku ile ya Ashura. Safinatu Nuh, jahazi ya Nabii Allahi Nuh ilikita, ilitia nanga siku ya Ashura. Fastawat ala aljudi, ikalingana, ikakita, ikatia nanga katika hilo jabali ambalo kwamba ni Judi. Kwa hiyo Ashura ina tarehe ndefu, lakini tarehe ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikubali kwa kuielezea ni pale aliponena maneno yake maarufu, nahnu ahaqu bi Musa minhum, sisi ni haki zaidi kumsherekea Nabii Allahi Musa kwa kufunga kuliko wao hawa kaumu za Musa. Kwa nini walisherekea? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuelezea, wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi, katika qiraa kingine su'al adhabi, yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia hawa Banu Israil, wa idh najjaynakum wadhkuru, kumbukeni nyinyi. Na hii hapa yatuonesha kuneemeshwa wazazi wako ni kuneemeshwa wewe. Wa ila ingekuwa Mwenyezi Mungu hana haja kuwaambia kumbukeni walikuwa wapi. Baina Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Isa ni miaka kwa miaka, baina Nabii Allahi Isa na Mtume Muhammad ni miaka na miaka. Wakumbushwa wakati wa Nabii Allahi Musa watu wako na Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, waambiwa kumbukeni, hamkumbuki nyinyi? Idh najainakum, wakati tulipowaokoa nyinyi, tulipowaokoeni nyinyi, min ali Firauna, tukawaokoa na watu wa Firaun. Watu wa Firauni walikiwafanya nini? Yasumunakum su'al adhabi, wakiwaondeshani nyinyi sampuli tofauti tofauti za adhabu. Kila aina ya adhabu walikiadhibiwa Banu Israila na Makibti na watu wa Firaun. Mmoja katika sampuli za adhabu, yudhabihuna abnaakum, walikiwatinda. Na Mwenyezi Mungu hakunena yadhbahuna, yudhabihuna, walikiwatinda kwa nguvu, walikiwatinda kwa ndia ambayo kwamba sio itindiwayo. Abnaakum, watoto wenu wa kiume. Wayastahyuna nisaakum, wakiwa watawawe hai wale mabanati zenu, ili wapate wasiwe na waume, wawe wao wawe ndo waume zao. Na hii ndiyo hali ya kila ule ambaye kwamba apigania utawala, huwa hataki kuukosa ule utawala na uko tayari kutoa roho kwa ajili ya kwa namna yoyote ili utawala ubaki. Hakuna kitu kibaya kama utawala.
Hichi kiti ni kitu kibaya sana. Firauni aliota ndoto. Alipoota ndoto, kama kawaida wengine waotao ndoto, kataka kufasiriwa na yeye ndo kiongozi. Mwenye kufasiri akaja akamwambia, wajua wewe kutazaliwa kijana wa kiume katika Banu Israila, huyo ndo atautukua ufalume wako. Ha? Eh? Na ndio kawaida wengi hapa huchelea kwa ufalume wake, akiambiwa tu bwana, umemwona ule fulani mawaidha yake siku hizi huonesha ule ndo atakaye kuishi, atakaye kuwa gavana hapa, basi atatafuta ndia yote hata kama kumuondosha. La haula! Kwani wewe umeambiwa utakaa maisha? Kazi haipangao ni Mwenyezi Mungu. Kula yaumin huwa fi sha'nin shu'unun yubdiha wala yabtadiha yarfa'u aqwaman wa yadh'u akharin. Ndio kazi ya Mungu siku zote. Kazi yake ni kuwainua watu walikuwa hawajulikani, mara ukasikia fulani fulani fulani, wayadhau akharina, ukamsikia mtu ametajika ametajika ametajika. Sasa hata ukitajiwa yupi huyo, hata ukaambiwa mwalike hutaki. Mwenyezi Mungu ashamuweka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aba Allah, Mungu amekataa kitu chochote kinyanyuke ila kisha atakiinamisha. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na ngamia wake Al-Qaswa, huyu ngamia alikiitwa Al-Qaswa. Mtume alikipenda kila kitu chake ukipa jina. Huyu ngamia ilikuwa hashindani na ngamia yoyote ila humshinda. Ngamia wa Mtume, ngamia wa Mtume. Siku hiyo akashindwa ngamia Mtume. Masahaba likawa zito kwake. Mtume akawaambia, aba Allah, Mungu amekataa, hakuna kitu kitawika siku zote. Ma tara tairun wartafa illa kama tara waqa. Ndege haruki akaenda juu, mwisho wa kuruka tatua tu, tarudi hapa tini. Ndio Waswahili wakasema mwenda tezi na omo marejewa ngamani, nende endavo mwisho tarudi. Kwa hiyo wewe usione kwamba umetawala, tawala utakavyotawala, mwishowe utawala utaukosa. Hakuna la mahala. Ni wangapi wametawali? Mwenyezi Mungu atuelezea masala kama haya, mimi na wewe ambao kwamba tumwamini Mwenyezi Mungu, tusitoe roho za watu, tusiwatese watu kwa kupigania utawala. Hawa walotawala wako wapi? Walitawala sana, mwishowe wako wapi? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawa waliwaadhibu. Firauni alipopewa habari akaambiwa ni kijana cha Banu Israila. Sasa tufanye iye? Sema azaliwao auawe. Kwa hiyo kijana yuko, asema haya, bado hayazaliwa. Sasa kwanza kutukuliwe maina kila mwanamke mwenye mimba wa Banu Israila, kukaingiwa majumbani. Hey, una mimba wewe? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4. Haya, kawa ufuatiliwa ufuatiliwa, ikisikilia mwezi wa 9, ukizaa wa kiume kisu. Subhanallah, kisu. Ya akhi, watu tinda mbuzi, nyuti tinda vijana wa kiume watinda bwana. Kawa watu majumbani wakatindwa wakatindwa. Akaambiwa bwana wewe, kisha sisi tutakuwa tukifanya kazi za majumbani sisi wenyewe bwana, hawa ndio watufanyiao makazi majumbani. Kwa hiyo usitinde kila siku. Mfanye vipi? Mwaka mmoja chinja, mwaka mmoja wata. Ikawa sasa kumeambiwa mwaka huu wa kutinda, mwaka huu wa kuwata hai. Nabii Allah Haruni akazaliwa ule mwaka wa kutotindwa, akasalimika. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukaja sasa mwaka ikabebwa mimba Nabii Allah Musa. Mimba Nabii Allah Musa ikabebwa, ikawa itazaliwa mwaka ule wa kutindwa. Mamake akawa na wasiwasi. Ikafika wakati wa kuzaa. Alipozaa akiangalia mmezaa kijana cha kiume. Toba, nifanye nini? Akamtukua mtoto akaenda akamtia kwenye tanu ya moto. Unajua tanu kwa lugha ya sasa ni kwambie oven. Hela mtoto ahifadhiwa kwenye oven la moto. Angalia Mwenyezi Mungu akitaka kuhifadhi pale sehemu ambayo kwamba ndio ya kuangamia kwa Mwenyezi Mungu huwa ndio ya kuhifadhika. Subhanallah. Subhanallah. Kuwa na imani kwamba hakuna yula nguvu ya Mwenyezi Mungu nguvu yoyote. Hakuna.
Matatizo tulionayo sisi Waislamu ni uchache wa imani. Wallah, hakuna nguvu yoyote juu ya nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kimoja tu ambao kwamba tunatakiwa mimi na wewe tukiogope, lakini kingine chochote, mwenye senti uko chini ya nguvu ya Mwenyezi Mungu, jambazi uko chini ya nguvu ya Mwenyezi Mungu, mfalume uko chini ya nguvu ya Mwenyezi Mungu, rais uko chini ya nguvu ya Mwenyezi Mungu, gavana uko chini ya nguvu ya Mwenyezi Mungu, waziri uko chini ya nguvu ya Mwenyezi Mungu, mkubwa wa sijui wa nini uko chini ya nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kitu kimoja tu kiogope, dhambi. Dhambi, dhambi, ogopa dhambi, ndo kitu kibaya. Lakini mwingine yoyote uko chini ya ufalume wa Mwenyezi Mungu, hawezi yoyote kuweza kukufikishia wewe lolote ila baada ya amri yake yeye. Hakuna, la yakunu kainun, hakiwezi kuwa chenye kuwa illa biqadaihi wa qadarihi, illa kwa kadha yake na kwa kadari yake. Fama shaa kana wa ma lam yasha lam yakun. Hii ndio itikadi atakaowe nayo siku zote. Mimi naogopa sijui na... Waogopa nini wewe? Humwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Thiq bi rabbik, kuwa na uaminifu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke memtukua mtoto memtia kwenye oven, wamekuwa wenye kuangalia, wapi mtoto? Sikuzaa mtoto mimi. Wewe ulikuwa una mimba, ilikuwa ni upepo. Tafutwa mtoto haonekani, tano pale huwaka, oven huwaka, lakini haikupi wewe kwenye akili kwamba kutakuwa kuna mtoto ndani ya moto. Hebu kwenye oven kutakuwa na mtoto? Haikubaliki kiakili, lakini ndio Mwenyezi Mungu amesema hapa ndipo mahala pa kuokoka mtoto. Tena Mwenyezi Mungu akatwambia, wauhaina ila ummi Musa anirdhiihi, mpekea wahi, tukampekea habari, huyo kijana msondeshe, usiogope, mlee. Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam, ukiogopa mtukue ukamtie mtoni. La haula, hebu mtu tupa mtoni aokoke, utupa mtoni afe. Angalia, subhanallah, angalia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, Mungu akikuandikia kuangamia, hata ukaingia kwenye mahala gani utaangamia, na Mungu akikuandikia kuokoka, hata ukawekwa mahala gani utaokoka. Fa idha khifti alayhi, ikiwa wewe utamuogopea huyo mtoto, falqihi fil yam, nenda kamtie mtoni. Mama akamtukua akamtia mtoni. Wala takhafi, usiogope, wala tahzani, usiwe na huzuni. Na hapa tunataka tujue mwanamke kitu ambacho kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezi mwanamke kama huzuni. Huzuni ni kitu mwanamke hakiwezi kabisa. Tahadhari kumhuzunisha mwanamke. Mwenyezi Mungu aya tofauti tofauti ametuonesha kwamba mwanamke hafai huzuni, lakini yeye wangapi wahuzunisha wake zao? Wangapi wahuzunisha mabinti zao kwa kuwakosesha haki zao za kuolewa? Usimhuzunishe. Wala takhafi wala tahzani. Kwa nini nisiogope? Inna raduhu ilaik, sisi tutamrudisha kwako wewe, mwatende huko endako, lakini atarudi. Na hatorudi kwamba ni kijana. Wajailuhu minal mursalin, tena tutamjalia awe ni katika mitume. Atarudi na ana wisama juu yake, amepewa na cheo cha utumi. Mwanamke akamtukua akamtia mtoni. Tena mto ni mto gani? Naharun Nil, mto wa Nil, si mto wa Tana River, mto wa Nil, mto mkubwa, mto hatari. Katukuliwa na mto Asia binti Muzahim, mke wa Firauni, yuko mtoni huoga. Na wanawake wengine wakaona kipakacha upita, hey, ndani kaangalieni kile nini, kikaenda kufuatiwa, kija ndani kuna mtoto. Mtoto katukuliwa ule mtoto mpaka kwa Firauni. Mmempata wapi huyu? Mmempata mtoni. Mwanani sijui atoka wapi. Waona kwenye mto ametiwa kwenye uteo, uteo umemleta mpaka hakuveshwa life saver, hakuveshwa chochote lakini kikihifadhiwa Mwenyezi Mungu, hifadhi ya Mwenyezi Mungu, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul.
Adhim, kina kiloingia kwenye hifadhi ya Mwenyezi Mungu hakunaweza kukiweza kukiondolea hifadhi kama hiyo. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Yo watu wengi huamini kufuli kuliko kuamini aya hii. Muuliza vipi dukani? Nanunua kufuli zile original. Yategemea kufuli baada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hiyo original huambiwa kwamba imetengezea, waliotengeza hizo kufuli original pia wametengeza na master key original. Kijana huyu ndiye huyu atakayekuniua. Salala, mtoto mdogo, la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, henda akatufaa au tukamfanya ndio mtoto wetu. Maana Nabii Allah Musa alikimkera Firauni kuanzia ujanani, shika ndevu akimsukasuka. Yule Nabii Allah Musa alikuwa na nguvu na Firauni alikuwa kifefe. Wewe fikiria mtu alivyokuwa na nguvu. Yeo ni nadira kusikia mtu kwenye boxing kumpiga mtu kofi moja tu. Fawakazahu Musa fakadha alayhi, piga mtu kofi moja tu hilo hilo. Chembe cha Waswahili mboko ya mzuka. Hakuinuka tena. Kofi moja tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia huyu kijana kila akietiwa mwanamke kumnyonyesha, wa haramna alayhi almaradhi'a. Kila mwanamke akimpaziwa, kijana hataki kunyonya, ulia. Sasa kijana uko kwenye nyumba ya mfalume, uzengelewa mama kinguvumu, utakuwa kumsondesha. Kuna khalati yake, ndugu yake mamake, ufanya kazi kwa Firaun. Akaambia, mimi kuna mwanamke namjua, mwanamke huyo mashallah, maziwa yake vijana wengi wayapenda. Sijui tuite maziwa aina gani kwa lugha, sije nikataja nikaambiwa nayefanya advertisement. Haya, almarai. Akaenda akamuita mamake Nabii Allah Musa, akamwambia bwana, tutaka umsondeshe huyu, mimi sina maziwa, sondesha tutakulipa. Akawa humsondesha mwanawe na mshahara kwa yu. Subhanallah. Subhanallah. Fungamana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikutaua, subhanallah, yule ambaye kwamba ni adui yako atakuwa akikulinda wewe. Yule ambaye kwamba alikuwa ni adui, watu leo utaka kulindwa na binadamu, hawataki ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambiaje Mtume? Inna kafainaka almustahziin. Khalas. Siwe na sijali tena wewe. Unaona? Mungu akishakukutia kwenye hifadhi khalas, hata yule ambaye alikuwa ni adui yako hurudi akawa ndoa kulinda wewe kwa amri yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa mamake Nabii Allah Musa sasa bukhair wa 50 amemuyua mwanawe, uko wapi? Hutoka hoko miskini, ilikuwa hana raha, huya huko akamsondesha, na akitoka ametoka na pocket money. Basi mtukue ukamnyonyeshe huu kijana, ukimwata hulia, nenda kaketi naye mpaka amalize utuetee. Kaketi naye mpaka akamaliza, kijana akamwamsa. Kumwamsa ni kumwatisha kusonda, kiamu na kuamsa, kumwatisha mtoto kunyonya. Na hapa kuna masala muhimu. Mama wengi huwakosesha watoto haki ya kunyonya. Kwanza ni makosa, mtoto atakiwa mwanzo apate maziwa ya mama. Lakini mama akenda kufanya shopping, kitu cha kwanza nunua mtupa. Huwa amepanga kumnyonyesha mtoto? Kitu cha kwanza usimkubalie mke wako anunue tupa. Akikataa kunyonya, Mungu hakumpangia tupa, ni sisi tumewapangia. Kwa sababu hii tupa zamani ilikuwa hakuna. Wale umma wote waliotangulia walinyonya nini kama si maziwa ya mama mazao? Sema wengine huwa hawataki. Mwenyezi Mungu amempangia maziwa ni kifuani mwako. Wallahi yule mama akiwa na kite, mama yutendekeza tu, hataki sasa, hawezi kunyonya, hawezi kunyonya. We mwandikize bubu, mwatie tu, we mwatie tu, mwatie tu, mwishowe tanyonya, ndaye kimshika kweli tayua namna kuyavuta. Lakini mamama wakenda kufanya shopping, kitu cha kwanza huzengea tupa nzuri na kibofu kizuri. Huwaharibu watoto. Yeo watoto wengi hawakunyonya maziwa mama yao, wamenyonya maziwa ya ng'ombe mingi, pengine hata si nyingine si ya ng'ombe, ya punda haswa. Maana utaiwaie wewe utanunua tu tena maziwa siku hizi nyingine ya mapakiti, fadhali ingawa mimi mingine hakuingia au maziwa mapakiti, ngine kuna maziwa ya mihogo. Haya, twendeni Taka anyonye. Ule kijana akinyonya maziwa ya mama, ule mama humnyonyesha maziwa, akamnyonyesha mapenzi. Ule kijana kila akinyonya akimwangalia mama huvuta mapenzi kwa yule mama. Nabii Allah Musa akaregeshwa baada ya kumaliza kunyonya. Ikawa wamtesa Firauni kweli kweli. Firauni na huyu ndio atakaye kuniua, au mtoto mdogo atafahamu. Kama afahamu, hebu mwekeni tende na kala moto tumwangalie atatukua nini. Akaekewa tende na kala moto. Nabii Allah Musa ajua hii ni tende, hii ni kala moto, akataka kutukua tende. Jibrili akampiga mkono akatukua kala moto akalitia mdomoni, likamchoma. Akamwambia, simekwambia huyu mtoto ni mdogo. Ndio akawa ulimi wake hauwezi kuzungumza fasaha, alikuwa na kitembe kwa ajili ya lile kala moto. Ndio akawa nena huwa afsahu minni lisanan, mtumilize Haruni na mimi kwa sababu yeye ulimi wake wazungumza uzuri. Ndio akawa aomba rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani, uondoshe ili fundo katika ulimi wake, kwa sababu ulimi wake alikuwa akizungumza hawezi kuzungumza vizuri. Nabii Allah Musa, yafqahu qawli, waweze kulifahamu neno langu, manake si haraka mtu kuweza kumfahamu kwa ile athari ya kuchomeka. Kaumu zake waliteswa sana Nabii Allah Musa. Baada ya Nabii Allah Musa sasa kuwa amepewa ni utumi, akaamua sasa kuwa ni utumi, abalighishe utumi na akaamua sasa kuwa ni dhidi ya Firauni. Sasa Firauni akamwambia, awalam nurabbika fina walida, wewe hatukukulea sisi kwanza ni mtoto mdogo na ukafanya mambo kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wallahi Musa hakukataa, akamwambia fa'altu idhan wa ana min adh-dhalin, nilifanya lakini nilikuwa sijui wakati huo, sijapewa utume, lakini nilipowajua kwamba nyinyi si watu wema nikawakimbia. Fawahaba li rabbi hukman waja'alani min as-salihin, Mungu akanipa utume akanijalia ni katika wema. Usimtolee mtu sengine matusi, wewe ulikuwa kadhaa kadhaa kadhaa, sasa hali yake ni namna gani? Yaweza kule kweli alikuwa kadhaa, ilikuwa Mwenyezi Mungu hajampa taufiki. Ina maana na wewe usikate tamaa, hali yoyote uliokuwa usione aibu, mimi nilikuwa kadhaa, sasa niwe shekhe bwana, mimi Mombasa mzima wajua ndio koko ninaofuga mateja. La, kwa Mungu si kazi hilo. Khalid bin al-Walid alikuwa ndio mgomvi mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaitwa Saifullah. Mtume akasema ikiwa kuna kitanga cha mkono cha pendekeza kwa Mwenyezi Mungu basi ni cha Khalid bin al-Walid, naye alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo isikufanye ile kae yako zamani yako ikufanye wewe usitake kuwa mtu wa kheri. La, usikate tamaa. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa. Firauni alipojua sasa Nabii Allah Musa ni mpinzani wake, ikawa sasa lazima apambane na yeye kivita. Sasa atapambana na yeye kivipi kivita? Mwanzo lazima huyu atambulikane kuwa yeye ni mganga. Huyu ni nani? Ni mganga. Nabii Allah Musa alipata bahati akawa kalimullah. Nabii Allah Musa alikuwa ni mtungaji mbuzi. Katika utungaji mbuzi, wengi watungao mbuzi hutumia fimbo, akawa na yeye pia hutumia fimbo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza alipokwenda kwake kuzungumza na yeye, wama tilka biyaminika ya Musa? Nabii Allah Musa akamwambia, hiya asaya, hii ni fimbo yangu, atawakau alaiha, mimi nategemea nikiwa malishoni, wahusu au wahushu biha ala ghanami, na saa ingine hutungia tungia akawaregesha wale mbuzi katika gurupu, walia fiha maaribu ukhra, na kazi nyingine saa ingine huwa mmetia buhusha langu la nguo nkalibebea. Mwenyezi Mungu akamwambia bado hujaijua kazi yake, ina na kazi nyingine hiyo. Qala alqiha, itupe. Alqiha, itupe. Alipoitupa wana imebadilika, imekuwa nyoka. Simbo huwa nyoka? Naam, simbo huwa nyoka, sababu yeye aloyumba simbo ndo alomuumba nyoka. Mmetaka hii simbo ione ikibadilika nyoka. Kwa Kwa nini simbo ibadilishwe nyoka? Kwa sababu uganga wao mkubwa ilikuwa kutengeza nyoka, na lazima mtume apewe miujiza kwa hali ya wale umma walivyo. Umma kama hawa wapenda mambo ya uganga, tumwete mtume ambaye kwamba atakuja na jambo la kumaliza uganga. Wakati wa Nabii Allah Isa ilikuwa ni masala ya miracle. Mtu ana maradhi ya mbalanga, aje mtu ampanguse. Mtu amekufa wamuhuishe. Nabii Allah Isa naye akapewa uwezo huo. Wakati wa Mtume Muhammad watu walikitumia ulimi, mahodari kwa ulimi, kapewa Qur'ani. Kama nyinyi ni mahodari kutumia ulimi, haya eteni hata aya mfano wa Qur'ani, aya tu, msilete sura kamili, aya. Wakashindwa. Kwa hiyo miujiza huenda kwa namna wale umma walivyo. Firauni akamwasema, bwana huyu ni Musa ni mganga, na tunataka tumkomeshe, tumuoneshe kwamba yeye hana uwezo wowote. Musa ambaye, mimi si mganga bwana, mimi sijui kamwe uganga. Wakakusanyiwa waganga, kaambiwa siku ya Idi, wa yuhshara nasu duha, watu wakati wa mtana wakusanywe, tuje tukukomeshe wewe. Kweli wakaitwa watu wale waganga, wakaja na kamba kamba zao, wakamwambia Musa, ima wewe utupe au sisi tutupe. Angalia heshima, amuheshimu. Nabii Allah Musa akamwambia tupeni, mimi sikuja na uganga, sisi hata nitupe kitu gani? Wakatupa zile kamba zao zikabadilika zikawa nyoka. He, majoka majoka yenda kweli kweli. Mwenyezi Mungu akampa wahi Nabii Allah Musa, haya Musa, tupa na wewe hiyo simbo yako. Kitamaka ile simbo ya Musa imekuwa nyoka, huwa miza wale miza miza kila kitu. Wale waganga wakaona sisi hatujajaliwa kupambana na mtu ambaye kwamba aweza kuleta nyoka tena akawamiza nyoka wetu, ila huyu ni utume. Wale wakamwamini Nabii Allah Musa. Firauni akamwambia, amantu lahu qabla an adhana lakum, mumemwamini hata si hapa ruhusa, yataka ruhusa si kumwamini Mwenyezi Mungu. Innahu lakabirukum alladhi allamakum sihr, nyinyi mmeshajua chama kimoya, huu ndo shekhe lenu. La haula wala quwwata illa billah. Ni ndio kawaida wenye kupinga. Siku zote mwenye kupinga ukimwetea dalili kwambia wewe pia katika wao. Subhanallah, katika wao kivipi? Mimi nimekuletea dalili wazi, wewe umeita watu wako, sikukwambia nietea fulani na fulani, mimi hawa hata siwajui, wewe umewakusanya, mimi na mimi nimetupa chenye kukitupa, imekuwa mimi ndo nilowafundisha. Firauni akaamrisha wakate, akatoa mguu wa kulia na mkono wa kushoto, mkono wa kulia, mguu wa kushoto. Subhanallah. Lakini na wao waganga na wao wakawa wameonda ile ladha ya imani. Siku zote ukionda ladha ya imani hujali adhabu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hujali. Ukimwona mtu hucha kuadhibiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni bado hajaonda adhabu, lakini yule ambaye aloonda hajaonda ladha ya imani ndo hucha kuadhibiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini aloonda ladha ya imani haogopi kuadhibiwa, kwa sababu ajua hii ni adhabu ya kiumbe, yeye waogopa adhabu ya Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Musa akapangiwa mpaka kuuawa, ikabidi atoke ende Madiana. Madiana ni sehemu ambayo kwamba yuko Nabii Allah Shuaib. Kwenda Madian, akakaa chini ya kisima, watu wamekuja uteka maji, akaona wanawake wawili wako kando, hawateki maji, wamekaa tu. Kumaliza Nabii Allah Musa awaulize wale wanawake, ma khatbukuma, nyi mna nini? Mbona hawa wenzenu wanwa maji, wanywesha mbuzi, nyi mmekaa kando? Qalata la nasqi hatta yasdura ri'au wa abuna shaykhun kabir, sisi hatutangamani na wanaume, twangojea wanaume wamalize. Wao wale wanawake walikuwa wamekuja mbele, lakini walijua tukenda kunwisha Hawa wanaume watatukuta hapa, itabidi tutangamane sisi na wanaume, na sisi hatutaki ile ihtikak. Sijui mwahitaje kwa lugha yenu ihtikak, kuingiana, kuvaana waume na wake. Twawata wanaume wamalize kazi yao, wakimaliza sisi na sisi tutanywesha hayawani wetu. Nabii Allah Musa hapa niliwahi kuelezea, mwanamke siku zote kila akiweza kukata conversation na mwanamume ni bora. Huyu Nabii Allah Musa alikuwa amewauliza, munani mbona hamunishi? Mwambia sisi hatunishi mpaka wamalize wanaume kuisha. Lakini wao wakataka wao wakatoa maelezo kamili, sisi hatunishi mpaka wamalize wanaume na babetu ni mtu mzima. Maanake usituulize mbona mmekuja nyinyi wanawake hamuna mtu nyumbani, si ndio? Maanake nana uyambo salama, mbona uko hapa? Ilikuwa ya kwambie salama, mmekuya hapa mzee mgonjwa, kwisha. Lakini huyambo salama, mbona saizi uko hapa? Au subiri maziwa. Bosi leo uko wapi? Ona, mwambie kwa upe, niko hapa usubiri maziwa, mume wangu mgonjwa. Kuna swala tena? Hakikuuliza hoyo mbea, maana wewe ushammalizia. Nabii Allah Musa akawanuishia wale wanawake hayawani wao, wakaondoka wakaenda zao. Nabii Allah Musa akainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Na hapa utaona kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema Nabii Allah Musa hakusema Allah, manake ametumia neno la Rabbi. Rabbi manake mlezi, mlezi wangu, wewe ndo unaonipeleka mimi kwa namna utakavyo wewe, wewe ndo ulionieta mimi hapa, basi mimi nakwambia Rabbi, e Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, lima anzalta, kwa hii sehemu ulionteremsha mimi, min khairin faqir, kwa khairi nahitajia. Na tumewahi kuelezea kwamba aya kama hii ni wanazuoni wasema ni mujarabu, kiwa huyaoa ukikariri subo. Kwa sababu gani? Baada ya aya hii Mwenyezi Mungu asemaje? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya. Hapo hapo aliposema maneno kama hayo, kibanati kimoya kikaya cha Nabii Shuaib. Alipokuya ule binti amwambia, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Unaona pia hapa hakuna conversation. Babangu hukuita ataka kukulipa kwa ajili ya wewe umefanya kazi ya kutunishia mbuzi wetu, sio? Baba hukuita, kuna nini? Amesema ataka kulipe. Kwa nini anilipie nini? Wewe umetuni. Moja kwa moja, full details. Moja kwa moja, babangu hukuita ataka kukulipa kwa ile kazi ambayo kwamba wewe umeifanya. Kuna swala tena? Ni kumwambia tu haya au kumwambia basi. Nabii Allah Shuaib alipopambana Nabii Allah Musa na wale wanawake kwamba walikuwa wameshamsifia, kamwambia mimi nataka nikukodishe unitungie mbuzi, kwa sharti nikuozeshe mmoja katika hawa wawili. Wanazuoni watuambia hapa kuna mmoja katika nabii banati wa Nabii Allah Shuaib ilikuwa ameshajigonga Nabii Allah Musa, amempenda kwa ule uaminifu wake, akamwambia baba, si umtukue ule mwanamume, onesha ni mume mzuri, mwambie yeye umuozeshe mmoja katika sisi. Baba akatambua, utanena iye wewe umuozeshe mmoja katika sisi, ila maana ni wewe umeshampenda. Wakatwambia ni sunna mwanamke akimwona mwanamume amempenda, ende ima amwambie yule mwanamume, amwambie mzee wake, baba, mimi nimempenda ule fulani, nataka umwambie aye kunioa. Au uende ukamwambie yule mwenyewe, bwana, mimi nimekupenda, ndo nioe. Jana siku hizi ukwambia ati mume ukimwambia namna hiyo utamuharibu, humuharibu ndo umtengeza. Amwambie nipe 500,000 kisha kesho akutie kitana. Atakutweka kikutua, hey, mmekulipia mahari, mmekununua, fanya adabu, utakula makofi sawa sawa. Nabii Allah Musa ikawa ndio sasa safari yake ya utumi. Akaamrishwa arudi kwa Banu Israila, awaelezee Mungu ni nani. Akapata mitihani mengi. Firauni aliamua kuwamaliza hawa Banu Israila. Mwenyezi Mungu akataka watoke hawa Banu Israila Wende zao Masri. Wakaamrishwa watoke, wakatoka. Walipofika kwenye Red Sea, na huku Firauni amepata habari kwamba Banu Israila wametoka, akawafuata. Nabii Allah Musa na kaumu zake wakatoka. Walipofika kwenye Red Sea, sasa watu wamefika kwenye Red Sea, huu mbee bahari, wakizunguka nyuma, Firauni yao na jeshi. Falamma taraa aljamaani qalu inna lamudrakun. Hey Musa, we umetutoa kufiwapo, umetuleta kwenye kuliwa nyama, hatuendewa sasa hii bahari huku hawa wayao twendewa, inna lamudrakun, sisi twakutwa, hakuna kuokoka. We kazi ya bure umeifanya. Chembe cha Waswahili ni mbio za wapi? Za sakafuni, zimeishia wapi? Ukingo unu na adui yao utakimbia wa? Ukitosa sikuitosa kwamba ni kwenye ngazi sakafu. Lakini kwa kuwa Nabii Allah Musa hendi ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu, angalia imani, aliwazungukia qala kalla, haiwezekani, haiwezekani, iye bahari mbehi, hawa wako nyuma. Kwa nini haiwezekani? Na hii ndio imani atakaokuwa na Muislamu. Haiwezekani. Mwenyezi Mungu amenena hii ni dini itadhihiri. Leo kuna watu Waislamu wengi wanashaka, mbona Waislamu hupigwa sana? Huu Uislamu kweli ni dini, utaendelea? Wallahi utaendelea, wallahi. Mtume amesema kwamba hii ni dini itasikilia beitu hajarin wa madarin, hakutobakia sehemu kuna mawe, kuna miti, kuna nyumba za udongo, ile itafikia biizzi azizin wa dhulli dhalilin. Kutafikia wakati hakuna katika ardhi ila kila mtu husema Allah Allah, na itafikia wakati kutakuwa hakuna tena. Hii ni mitihani Mwenyezi Mungu atakaliamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, lakini Uislamu utaenea zaidi ya namna ulivyo, hakuna shaka. Wallah. Qala kalla, kwa nini umetegemea wapi? Inna ma'i rabbi. Sikia ngome yake, kuna njama yote ataka kuipanga, kuna mpangilio wote. Inna ma'i rabbi sayahdini, Mungu atanitolea ndia. Mimi sikutoka kwa amri yangu, sikutoka kwa kitwa changu, ni Mola wangu amenambia. Na maadamu Mola wangu amenambia sayahdini, atanionyesha ndia. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allah Musa, kamtumia wahi, ipige hiyo bahari kwa fimbo. Fimbo pigwa bahari. Bahari tena Red Sea, sio hii bahari yetu hizi sio Baharul Hindi. Red Sea ni bahari ya kisawasawa. Pija Musa, anidhrib bi'asaka al-bahra, ipige hiyo bahari. Ilipopigwa bahari, fanfalaqat, bahari ikapasuka. Fakana kullu firqin qattawdi al-azim, ikawa kila sehemu iliyopigwa ile bahari ni kama aljabalu shamikh, jabali lilosimama. Maji yakawa kama jabali, huruka vumbi. Subhanallah. Jamaa wakashangaa tena, ndia 12. Maana hawa Mayahudi walikuwa ni matumbo 12 na hawapendani wao kwa wao, kila tumbo likaingia mahala pake, shika ndia wenda. Ikawa sasa huzungumza wao henda kwenye bahari, waliosema lakini wendani wetu wako. Mwenyezi Mungu akaipa wahi bahari, haya antashabaki, fungua madirisha. Ile bahari ikawa kila sehemu fungua, hamu yamo, muko jamaa wale pale na siuona, kila mmoja humuona mwendani wake. Subhanallah. Ikatoka na matundu matundu ya madirisha, kawa kila mmoja humuona wa pili upande ule. Firauni akaya paka kwenye ukingo akiangalia haya mambo haya, hapa hii si sinema hii. Hii ni kweli, si mambo ya sinema. Utaangalia uone adui imekufa, Maliza ameinuka amefutafuta hapa hapa ngiliki hapa. Alikuwa na farasi fahali, kakataa Firauni. Kawaambia jamaa, tangulieni, mwajua farasi wangu ukimbia, lakini ilikuwa amepanga haingii. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibrili na farasi, ampanda farasi wa kike akiitwa Haizum. Uqdum ya Haizum. Ule farasi wa kike akajaliwa ni farasi karibiwa kupawa. Sisi maana mwayua maana kupawa, kama huyui basi si yako haya mazungumzo. Ule farasi wa Jibrili kampiga farasi wa Firauni, kamnukanuka ule, kaona huyu ataka kupawa. Farasi wa Jibrili akaingia kwenye bahari. Huyo hayawani akimsikia mwendani wake huyo tayari kufanywa harusi, humwandama endapo, hawaangalii tena. Sasa akamfuata, akiingia hawa jamaa huvuka huku, jamaa wamezunguka, wale wameingia. Mwenyezi Mungu akawaata paka wakisikilia katikati, kaambiwa bahari, haya rudi kama ulivyokuwa, pate ngoma iumane. Ndio haya Mwenyezi Mungu anena, wa idh najainakum min ali firauna yasumunakum, kumbukeni siku tulipowaokoa nyinyi na Firauni. Yasumunakum ala firauna, Mwenyezi Mungu hakusema Firauni mwenyewe, ala firauna, watu wa Firauni. Jua wewe, usiseme si mimi mmetumwa na fulani. Ukitumwa huwa ni na wewe umo. Wale ali Firauni walikitumwa na Firauni na wao, na ndio Mwenyezi Mungu akasema udkhulu ala firauna ashadda aladhab, watieni wale wafuasi wa Firauni. Usiwe mfuasi wa muovu, utakuwa muovu na wewe. Useme si mimi, mimi nikitumwa tu, utajipanga. Leo kuna watu wengi kazi yao nkutumwa kwenda kufanya mabaya tu. Toa roho akatoa roho, ua akaua, sijui fanya nini akafanya. Haifai. Usitumikie waovu, usiwe ni mwenye kuwatumikia wabaya. Udkhulu ala firaun, watieni wale wafuasi wa Firauni ashadda aladhab, sababu wao ndio walikenda kitesa watu. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na katika hilo kulikuwa kuna mtihani mkubwa. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia wa idh farakna bikumul bahra, kumbukeni tuliwahi kuwapasulia nyinyi bahari. Makumbuka tuliwapasulia bahari. Fa anjainakum, tukawaokoa. Wa aghraqna ala firauna wa antum tanzurun, tukawaangamiza watu wa Firauni na nyinyi mwaona, mwaangalia kitu live mbele ya macho yenu. Sasa hili tukio, haya yote maelezo ni kwamba hili tukio lilipatikana siku kama ya Alhamisi itakayokuja. Leo ni mwezi 8, kesho mwezi 9, Alhamisi ndio tukio kama hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiifunga Ashura na akiamrisha maswahaba waifunge, na akiamrisha mpaka watoto wadogo ambaye ameinuka hajala asipewe chakula, ila in ghalaba, ila ikiwa illa ala ghalaba, ila ikiwa ameshindwa waambiwa muate ale, lakini ambaye hajala asile. Na ilikuwa mwanzo kufunga Ashura ni lazima, ni faradhi, si sunna. Mwaka wa pili kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, ikafaradhiwa saumu ya Ramadhani, ndipo akatangaza man shaa falyasum wa man shaa falyatruk, atakaye sasa afunge, asotaka awache. Lakini mwanzo saumu ya Ashura ilikuwa ni faradhi, saumu ya Ashura. Bal kuna baadhi ya riwaya Mtume alikiifunga Maka kabla hajaja Madina. Sasa Mtume alipokuwa akifunga na masahaba zake, akakuta na Mayahudi nao ufunga, akawauliza mbona wafunga hawa? Akasema wao wafunga kwa ajili ya kusherekea kwamba siku kama ya leo Musa aliokolewa na Firauni. Akasema nahnu ahaqu bi Musa minhum, sisi ni haki zaidi kumsherekea Nabii Allahi Musa kuliko wao. Wao hawana haki nao, wao hujinasibisha tu, wala si wa kweli, kwa sababu lao ingekuwa ni wa kweli wa kumfuata Musa, laula Musa hayyun ma wasi'ahu illa ittibai, lao Musa angekuwa hai ingekuwa hana budi ila nifuate, mbona wao hawanifuati? Kwa hiyo kama ni kufurahia Nabii Allah Musa kuokolewa na Firauni, Sisi ni haki zaidi kufurahikia. Lakini alikuwa akifunga kabla ya kufaradhiwa saumu ya Ramadhani. Ina natija gani saumu kama hini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia saumu ya yaumu ASHURA ahtasibuhu ala Allahi an yukaffira sanata almadhiya. Saumu ya ASHURA natarajia kwa Mwenyezi Mungu, kwa yule atakaye kuifunga thawabu zake ni afutiwe, faida yake ni afutiwe madhambi ya mwaka mzima. 2017, si ndio? Mwaka tunamaliza mwaka gani? 2017 2018. Maana yake sasa sisi tuko bado 18. Mwaka mzima 1400 wangapi? 39. Futiwe mwaka ukiifunga kisawasawa, futiwe dhambi zako. Siku moja wewe ufunga, futiwe dhambi zote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifunga na maswahaba wameifunga. Sayyidina Abubakar amefunga, Sayyidina Umar amefunga, Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman amefunga, Sayyidina Ali amefunga, Sayyidina Al-Hasan amefunga, Sayyidina Al-Hussein. Sayyidina Al-Hussein kwenye vitabu vao kama Al-Kafi, man la yahdhuruhu al-faqihu, Wasaili Shia, Wasaili Shia au Wasilatu Shia, mmesahau ina lake baina Wasaili Shia au Wasilatu Shia, Wasaili Shia, kwamba Sayyidina Al-Hussein aliuawa siku ya ASHURA na yeye amefunga kwenye vitabu vao. Maana wao kwambia siku hii haitakiwi kufunga, itaka uhudhurishe huzni. Yeye mwenyewe alikuwa amefunga siku hii. Kisha ASHURA haikuanza kwa Hussein. Tusingie hapa mwanzo, tumalizie hapa hapa kuelezea faida za siku ya ASHURA. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuihimiza hini ASHURA ikawa yafungwa kwa uhai wake, Mtume alikifunga. Mwaka wake ule wa mwisho alimnena maneno haya, la in huyitu ila qabilin, Mungu akiniweka hai mpaka mwakani, la asumanna tasia, nitaongeza na siku moja nifunge siku ya tisia. Mungu akiniweka hai sitofunga ASHURA peke yake, nitafunga mwezi tisia na mwezi 10. Kwa nini? Kwa sababu Mayahudi hufunga siku moja, mimi nataka nitofautiane na wao kwa siku. Hata kwenye ibada, hata kwenye ibada nataka kutofautiana na wao. Mimi nitafanya ibada kama wao wafanyavyo, lakini mimi nataka nitofautiane nao. Yo sisi tutafanana na wao katika ada. Subhanallah. Muislamu wewe wafanana na Mayahudi katika ada zao, kisha wewe wasema ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya ASHURA hakuna mambo yalothubutu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyafanya haswa, kwamba alikifanya na kadhalika, alikifunga. Hii ndio ilothubutu, alikifunga. Lakini wanazuoni kuna mambo wameyapendekeza, na mimi nitakuelezea. Umeyapenda fanya, hukuyapenda ni hatia mwenyewe. Maana yeo kila jambo kuna watu huifanya wao, kila jambo kwambia nataka qala Allahu qala Rasulullah, ila kwenye ruqya, ruqya watu wote wataka. Mtume hakunena kuna ruqya ya Saad al-Ghamidi, hakunena kuna ruqya ya Sudesi, lakini watu wataka nini? Hucha majini. Kwa kucha majini hawaulizi, je, hii ruqya ya Sudesi? Mtume alituambia mukitaka ruqya, manake mpaka unene ruqya. Hata watu wa zamani ukitaka zunguo, si ruqya, zunguo. Ruqya ni zunguo. Watu walikataa neno la zunguo, sasa wamekuwa tukua neno la ruqya. Ruqya ni Kiarabu, haifasiri Kiswahili. Kataa zunguo, ndio hiyo hiyo ruqya, utake usitake, ruqya ni zunguo. Je, kuna hadithi Mtume amenena ukitaka zunguo tukua zunguo la Sudesi? Wewe utakao qala Allah na qala Rasulu, lakini hakuna ipingao, zienezee kaseti zao. Na mimi nakuelezea haya ya walioyazungumza wanazuoni. Ukitaka yafanye, hutaki ni hatia mwenyewe. Ehe, ni mambo gani? Wasema ni uzuri ule usiku wa ASHURA. Usiku wa ASHURA utawadhe, yani mwezi tisia ambao ni kesho usiku wake, kupambaukia mwezi 10, utawadhe, uswali raka mbili.
Kisha kwenye kile kikao ulokaa usome Ayatul Kursi 360. Ayatul Kursi pamoja na bismillah, yani bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Upige tena bismillah mpaka 360. Hali ya kuwa wewe umekaa kile kile kikao cha kumaliza kuswali, vile utakavyokupiga salamu ukae vile vile, ulete bismillah Ayatul Kursi mpaka 360. Kisha ukimaliza 360 soma qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un mara 48. Mara 48. Nitakuelezea faida yake, mwanzo zishike hizi. Bismillah na Ayatul Kursi mara 360. Ukimaliza qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un 48 mara. Mara 48. Kisha kumaliza sasa, kuna hii ni dua utaileta. Allahumma inna hadhihi lailatun jadida. E Mola, utamwomba Mwenyezi Mungu, hunu ni usiku mpya, ulikuwa hauko wa Ashura. Wa shahrun jadidun, ni mwezi mpya. Wa sanatun jadida, ni mwaka mpya. Fa'tini Allahumma, na kuomba unipe wewe Mola, khairaha, khairi ya huu usiku, khairi ya huu mwezi, khairi ya huu mwaka. Wa khaira ma fiha, na khairi iliyomo ndani ya mwaka kama hunu. Wasrif anni, na uniepushie mimi sharraha, shari ya mwaka hunu. Wa sharri ma fiha, na shari iliyoko ndani ya mwaka kama hunu. Wa sharri fitnataha, na shari ya fitna ya mwaka kama hunu. Wa muhdathatiha, na zile zizushi zinaozukia, matukio, mara usikia mara kumezuka hili, mara kumezuka hili, mara ule umepekwa polisi, mara ule umeingiliwa na majambazi, mara ile umeingiliwa na wizi, mara umeingiliwa na moto, mara umeingiliwa mitihani hini na hini. Ya Rabbi, niepushie mwaka kama hunu. Wa sharri nafsi wal hawa, niepushie shari za nafsi na matamanio ya nafsi. Wa shaitani rajim, uniepushie na shari za shaitani alofukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Mara 12. Ukimaliza omba dua utakayo katika khairi za dunia na akhira. Na ni uzuri siku ya Ashura kukithirisha tahlili na tahmidi na tasbihi, yani la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Kadhalika ni uzuri kuunga zao siku kama hini. Wenyewe wale watu wa Hadhramuti hufanya ni siku ya mandar, siku ya Ashura, yani ile familia hukutana ikafuturu mahala pamoja, huwa wamefunga wakakutana wakafuturu pamoja, wakakunduana katika siku kama ile. Wasokula walao sima na maharagwe siku ile huikaza, wakapiga pishori na nyama ya kuku. Walao kuku kila siku upanda cheo, wakala mbuzi, walao mbuzi watakula zaidi ya mbuzi, namna hiyo kila mmoja yani ule alioko ala local kulanga ankula iye basmati, alao basmati itapanda ale pishori, alao pishori kama kuna zaidi ya pishori, namna hiyo. Siku ile hukunduana. Siku ile sisi huita ni siku ya kuangalia mayatima pia, kuwakundua mayatima. Kadhalika kuna dua wenyewe wametuambia ni uzuri mtu kuisoma siku ile ya Ashura. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, mara 40, mara 70. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, mara 70 siku ile ya Ashura. Hii ni ile yale ya nyuma yote ni usiku. Hii utaileta siku ya Ashura. Ile siku umefunga wewe utaleta. Kadhalika kuna dua usoma mara 7, Dua kama hii ni bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanallahi mil almizan wa muntaha alilm wa mablagh ar-ridha wa zinata al-arsh la maljaa wala manja min Allahi illa ilayhi. Subhanallahi adada ash-shaf'i wal watr wa adada kalimatihi tammati kulliha. Maombi yako, matakwa yako, as'aluka salamata kulliha birahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa sallallahu ta'ala ala nabiyyina khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hii utaisoma mara saba, utaisoma mara saba. Siku ya Ashura si siku ya huzni. Namalizia mazungumzo yangu kwa kutaya nubdha, ingawa ndugu yangu Sheikh Abdul Karim, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, Mwenyezi Mungu amhifadhi, aliwahi kuelezea katika darasa ya saa 10 nani alomuua Sayyidina al-Hussein. Siku ya Ashura si siku ya huzni, haikuwekwa ni ya huzni. Ni kweli kulipatikana huzni, kuna tofauti. Kuna tofauti kuwa kulipatikana huzni na kuna tofauti kuifanya ndiyo siku ya huzni, ya kuwa siku ile aliuawa Sayyidina al-Husaini kwa kudhulumiwa. Muyuku wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuawa dhulma. Lakini sasa suala, sikizeni vizuri hapa. Je, alouawa ni Sayyidina al-Husaini peke yake? Sayyidina al-Husaini alikuwa akiishi Maka, akatakiwa na watu wa Kofa wende ende wataka kumbai wasimbai Yazid. Yazid ni kijana cha Muawiya, lakini kulikuwa ni udanganyifu. Sayyidina al-Abbas alimzuilia sana, akamwambia lao ningekuwa naweza nitie mkono wangu kwenye nywele zako nikuzuie usitoke, ningekuzuilia, lakini khalas, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, Mwenyezi Mungu ashaandika wewe wende wende. Hata katika baadhi ya riwaya kwamba watu walijua ni kwamba lile alokuwa akilizungumza Mtume kwamba Hussein atauawa katika ardhi ya karbin wa bala, atakwenda kuuawa, kwamba imefika wakati wake kwenda kuuawa, na ndio haina budi. Ukiwa wewe umeandikiwa kifo, Waswahili hukwambia aliomo hatoki na asiowemo haingii. Sayyidina al-Husaini akatoka kwenda kudirika kwamba masala si ya kubaiwa, masala ni ya yeye ambaye Yazid, na Yazid alikuwa hastahiki kubaiwa, wakamuua. Mimi nitakao kulielezea hapa hawa waida hiyo kuwa wapenda Ahlul Baiti, kwamba wao wanani sana, bwana huyu mjukuu wa Mtume. Tukamwambia hakuanda yeye kuwa mjukuu wa Mtume, alianda Sayyidina al-Hasan, na Sayyidina al-Hasan aliuawa. Au si utungu kwenu kuuawa Sayyidina al-Hasan? Sayyidina al-Hasan alitiliwa sumu na mkewe, na hakuanda Sayyidina al-Hasan, alianda babao Sayyidina Ali. Na Sayyidina Ali alibashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wamjua wewe ashkal akhirin, ule mbaya wa mwisho. Kwa sababu kuna mbaya wa kaumu za kwanza ni ule alomtinda nani? Ngamia wa Saleh. Kuna na mbaya wa ummati Muhammad ni huyo atakaye, akamwambia ni ule atakayekuja akupige wewe upanga wa hapa, akamwekea na mahala. Sayyidina Ali aliuawa enda kuswali swala alfajiri, miskini aliuawa enda kuswali swala ya alfajiri. Hatuoni ya Ali siku ya Ali kuuawa. Waislamu wengi hawajui siku ya kuuawa Sayyidina Ali. Tena Sayyidina Ali Ramadhani, baba korofi zaidi huyu Ramadhani. Hata nakumbuka siku moja kuna mtu alikuwa kumuuliza Imam Malik, hufaa kuwa tungu Maka katika ashhuril hurum, yani katika hii miezi mitakatifu? Imam Malik akamuuliza, wewe watoka wapi? Akamwambia mimi natoka Iraki. Akamwambia wewe huniulizi ufaa kumuua Huseni, nyinyi mmemuua Huseni katika nyezi tukufu, uliza kuua tungu katika nyezi tukufu.
Hawa maana yani kudhihiri na masikitiko mwayua sababu ya msingi Al-Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma wa ardhahuma, alikuwa mke wake ni Mfursi kutoka Irani, ni Mpashia. Mke wa Sayyidina al-Hussein, mamake Ali Zainul Abidina As-Sajjad, ni kutoka Irani. Sasa wale Huseini ni mkwe wa wao, si masala ya udini, ni masala huu shemeji yetu. Lakini ingekuwa ni dini, ilikuwa mwanzo wangeanza na Sayyidina Ali, aliuawa, wamfanyie na wao pia, kisha wangemfanyia Sayyidina al-Hasan, ni muyukuu wa Mtume. Pengine Sayyidina Ali atanena si muyukue. Sayyidina al-Hasan aliuawa na mke wake, wangemfanyia. Hakuna wengi, hata Hasan hamuyui, muyu wa Husaini ikifika tena watu haya. Kisha takawatambue Sayyidina Ali katika kitabu Al-Kafi na katika kitabu Man la yahdhuruhu al-Faqih amekataza kuvaliwa nguo nyeusi katika misiba, asema fa innaha min libsati Firaun, ni katika mavazi ya kifirauni huvaa katika misiba. Kuvaa nguo nyeusi katika misiba ni mavazi ya Firauni. Na ndio wewe ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alitwambia tupende kuvaa nguo nyeupe, wakafinu fiha mautakum, na maiti pia nyinyi vaeni nguo nyeupe, kwa sababu nguo nyeupe haiketi sana, nguo nyeusi uketi sana. Na Mwenyezi Mungu amejalia hawa ndio walomuua watu wa kutoka sehemu za Karbala na sehemu za Iraqi, ndio walomuua Sayyidina Ali, wakamuua Sayyidina Al-Hasan, wakamuua na yeye Sayyidina Al-Husaini. Mungu akaanza kuwaadhibu hapa hapa, na wao huichanja wao wenyewe, wembe umewazungukia wao wenyewe, huiadhibu. Wewe ulioko huku ulishiriki kwa lipi? Ukatoka wewe huna akili, uipige makonde tu ya kifua ya bure. Na Mtume swalla sallam asema laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa biduai aljahiliya, si katika sisi mwenye kujipiga makofi kwenye msiba, kajipiga khududi ni hizi, yani watu walikuwa wakifiliwa huipiga, ndio wao sasa. Wao haipiga hata makofi, huipiga ziswaswa mwazimu nkiao kile. Ni adhabu Mungu umewapa hapa hapa duniani, si mahaba. Mahaba wangekuwa hufuata sera ya babu yake Hussein. Tamkuta mtu siku ya Ashura ametoka yeye huipiga, hana swala alfajiri, hana swala ya dhuhuri, hana swala ya malasiri, ati yeye huona kule kufanya ile ndo tayari ameshaingia peponi. Pepo hiyo ingekuwa raha basi, upige makonde khalasi, wewe usiswali ushaingia peponi. Hakuna hali, hayafai mambo kama haya. Na sisi Waislamu tumekuwa immaa zidila, hufuata watu tu, haitakiwi, ni makosa, imekatazwa. Sisi kwetu kuvaa ni kiemba cheusi hufaa kwa kadhi, si kwa kitawalishwa ndo hufaa, kwa sababu Mtume alivaa kiemba cheusi siku ya Fathi Maka peke yake, kiemba si nguo nyeusi. Haikupokewa Mtume kuvaa nguo nyeusi, na Sayyidina Ali aliikataza haswa. Wao wanayo hadithi wainasibisha kwa Imamu Ali Zain al-Abidina, asema kwamba siku alipokufa Sayyidina al-Hussein wanawake walivaa nguo nyeusi. Sasa wao wanawake, mbona uvaa nyinyi? Kwamba al-Imam Ali Zain al-Abidina hakuwakataza wakavaa nguo nyeusi, taqihinna al-harra wal-barda, ilikiwakataza wao baridi na joto. Wanawake nyinyi wanawake ndio nguo zao nyeusi, mashuga alikuwa meusi. Sayyidatuna Aisha atuambia ilipoteremka aya ya hijab, fakanat an-nisa'u kalghirbani sud, wanawake walikuwa kama makurabu weusi, kila mmoja amevaa nguo nyeusi. Sawa mwanamke. Lakini sasa nyinyi wanaume kwenda kuvaa nguo nyeusi kumekuwa huisi mazishi ya Kiislamu au mazishi ya sokuwa Waislamu? Sisi twajua wavaa nguo nyeusi ni wasokuwa Waislamu wakifiliwa. Haifai kuvaa nguo nyeusi kwa ajili ya misiba. Katika vitabu vyao, hata mtungaji aliyotunga kitabu Saluni kabla an tafqiduni aelezea kwamba hii ni ada ya Firauni waliokuwa wao wakipata msiba ndio wakivaa nguo nyeusi katika mazishi yao, katika misiba yao. Tumekuwa tumeyatukua sisi Waislamu.
Sijazungumza kuwa nguo nyeusi ni haramu, lakini kuvaa kwenye msiba, kuivaa kwenye msiba kama wavao wao siku ya Ashura haikuthubutu. Hakuna hadithi hata moja inayotegemewa, bali Imam Ali, imamu wao wamtegemeao katika kila kitu, na hadithi iko kwenye Al-Kafi, amekataza la talbisu, musivaeni nguo nyeusi. Kwa hiyo hili halimo, wametaka kulitia katika dini na haliingii, si ada ya Uislamu. Siku ya Ashura ni siku ya kukumbuka namna gani Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Allah Musa na Firauni, na Mtume akasema nahnu ahaqu bi Musa minhu. Au ikiwa si kwa hilo, ni tufunge kwamba Mtume alifunga. Wao hukataa wasema hakuna kufunga, na hadithi ziko kwenye vitabu vyao kwamba hoyo alimamu Hussein aliuawa na yeye amefunga. Zitabu zao, manake Al-Kafi ni kama kunena sisi Sahihi Al-Bukhari ndio kitabu chao chaitwa Al-Kafi, hadithi zimea man la yahdhuruhu al-faqihu, kama kunena Sahihi Muslim imo hadithi kwamba Sayyidina al-Hussein alitoka kwenda ardhi ya Karbala na yeye amefunga. Nyi upata iye siku hiyo ndo siku ya kugawanya maziwa na kugawanya mayatamu. Si huyo ameitoa wapi? Na unena huu wali wa Hussein. Jamani, ni Waislamu tusijifuatieni tu, tuweni makini katika kuangalia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuondoshee fitna kama hini, maana siku hizi imekuwa nchama na hukua tu kila ukizidi, lakini inshallah fitna kama hini itakufa. Wangekuwa wapenda kweli Ahlul Baiti, kwanza hakuna Ahlul Baiti hata mmoja iliyopokewa kwa wao siku ile ya Hussein alikinena wa Husaina, hakuna hata mmoja katika Ahlul Baiti aliyopokewa. Pili, si ada njema. Uislamu umekuya kutuambia tusherekee mazuri, ndio ukaona msiba haufai kuzidi siku tatu. Hatukuambiwa sisi kusherekea misiba, hata kama ameuawa sawa, elezani dhulma alofanyiwa ni sawa, lakini kwamba watu watoke washerekee msiba, hatufai kutangaza misiba sisi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.